Naam, twende kwa taarifa nyingine mtazamaji, ambapo wanahabari wa Radio Citizen wamehudhuria ibada kwa pamoja katika kanisa la Deliverance Church Umoja kukutana na kukongamana na mashabiki wao.
Na hii ni mojawapo ya mipango ya redio hii kuzuru makanisa mbalimbali jijini kuabudu na pia kujumuika na kusikiliza maoni ya mashabiki wao. Mpango huu ukilenga kuimarisha vipindi vyake. Kumbuka kwamba kikosi cha wanahabari wa Citizen kiliongozwa na mkuu wa Radio Citizen Tina Ogal pamoja na watangazaji wengine.
Just a portion. So don't live out there saying, I mean, therefore, tongues are what? Are for a sign. Not to those who believe, but to
Sana. Hebu tuinuane mkono kidogo, inua mkono kidogo, inua mkono kidogo. Na
Mungu alivyotuweka, hata sisi tunafanya kazi ya Bwana. Tunaelimisha jamii, tunafungua macho ya jamii, tunafanikisha jamii, and that is where the Lord has placed us. Na unavyoona ni kikosi kilicho na heshima. Unaposikiza hata vipindi vyetu Radio Citizen Chemichemi ya Ukweli, ni vipindi vya jamii, si ndio?
Kila mtu ana kipaji ndani yake. Tunachohitajika kufanya ni kufanyia kazi, kuweza kustaa, kukoroga vipaji vyetu ambavyo viko ndani yetu. Mzazi wa vipaji kwenye Mambo Mseto, Radio Citizen, Mseto East Africa, Mseto Africa, Citizen TV kwenye YouTube. Ukinipata pale, bila shaka nitaendelea kufanya kitu ambacho napenda.
Naam, bila shaka kikosi kile cha Radio Citizen
Wakiwa na muonekano tofauti.
Na wanasema kwamba msiwaone TVini mkaona kwamba wao labda wamemwacha Mungu mbali. Ni waumini wanaoabudu kama vile mashabiki wanavyoabudu.
Ila Melody amenifurahisha.
Seme kitu.